Na naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya maudhui yetu. Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya maudhui yetu ambayo tulianza katika wiki iliyopita, usiyoyajua kuhusu vita vya Palestina na Mayahudi. Itakumbuka kwamba mwanzo kabisa tulianza kuelezea nini kinachojiri kuhusu masala ya jina la Israel, kwamba ni jina la Nabiiullah Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, na kwa hiyo haifai kuzungumza au kuleta ile hali ya kulani kusema Allahumma la'na Israel. Tukaja vile vile tukaeleza asili ya neno Yahudi, tukaja tukaeleza masala ya maandamano, na tukaja tukaeleza vile vile haijuzu kushabihiana na Mayahudi katika masala ambayo kama tulivyoona Bwana Mtume sallam ametukataza tusishabihiane, tusifanane na Mayahudi, bali sisi inabidi tufuge ndevu, Mayahudi wao wananyoa ndevu. Leo tutazungumzia suala jingine ambalo pengine ulikuwa hulijui kuhusu masala haya yanayoendelea ya vita baina ya Mayahudi na Palestina. Kwa kumbukumbu yangu inaniambia kwamba tarehe 7 Oktoba mwaka huu 2023 kundi la Hamas lilifanya au lilianzisha mashambulizi dhidi ya miji ya Kiyahudi, na wakawateka baadhi ya maskari na baadhi ya raia, na wakafanya baadhi ya hujuma mbalimbali ambazo waliingia ndani ya katika miji hii ya Kiyahudi. Sasa leo nataka tuwafahamishe jambo ambalo pengine ulikuwa hulijui. Hawa Hamas ni nani na vipi Waislamu ama hasa hasa manhaji ya salafu saleh inavyotaka tuwafahamu, tuwajue Hamas ni nani, na kisha kwamba sisi tusimame wapi na Hamas. Watu wengi wako katika ile hali ambayo tusema ni mhemko. Mhemko ni ile namna gani ya jambo linavyo erupt. Kwa hiyo ikawa watu wanasukumwa. Hamas, umesikia Hamas? Wameripua vifaru hivi. Kuna mchezo na Hamas we, vidume wale. Umesikia Hamas? Umesikia Hamas? Sasa vipi manhaji ya salafu saleh inawatazama vipi Hamas? Jambo hili ndugu zangu Waislamu tutalizungumza katika hali ambayo ni wanazuoni wetu wamelizungumza nini, wamezungumza nini juu ya Hamas. Hatusemi kwa matamanio yetu au tunavyodhania, bali tunanukuu manukuu jinsi wanazuoni wetu wa kisalaf wamezungumza katika hali gani au Hamas ni akina nani. Tutakuwa leo na mashekhe wawili. Shekhe wa kwanza ambaye tutamtazama kauli yake ni Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullah. Sheikh Muqbil alizungumza habari ya Hamas kama nitakavyonukuu katika kitabu kinaitwa Tuhfatul Mujib ala As'ilati al-Hadir wal Gharib. Ni fatawa. Aliulizwa shekhe masala mengi. Sasa watu wakawa wameya compile, yani wameyakusanya maneno yale wakawa wameweka katika kitabu hichi. Na kuna kitabu chengine kinaitwa Ijabatus Sa'il lilhadir wal Gharib. Kwa hiyo Sheikh Muqbil yeye hana ile majmuu al-fatawa, na kama zipo Allahu aalam, pengine mimi sijafikiwa na habari hizo. Sasa aliulizwa suala hilo, sasa limenukuliwa ndani ya kitabu hiki ukarasa nambari 228 suala nambari 18. Kwa mtu kama atakuwa na reference hii basi anaweza akarudi, lakini ikumbuke kwamba suala hili liliulizwa katika mfumo wa shafawia, yani waandishi wa habari naweza nikasema wale watu ambao walikuwa wanakwenda kwa shekhe wanamuuliza masuala alafu wanaandika masuala yale majibu yake.
Kwa hivyo shekhe alijiliwa na watu hawa wenye waulizaji masuala, wakamuuliza na wakamrekodi. Rekodi hii wanasema utaipata katika ilirekodiwa baada salati al-asri min yaumi sabt, baada sala ya alasiri siku ya Jumamosi mwezi wa Muharram tarehe 29 mwaka 1417 Hijiria. Swala hili aliulizwa yani Sheikh Muqbil mwaka 1417 Hijiria siku ya Jumamosi baada salatul asri, lilikuwa ni mwezi 29 Muharram. Sasa ukifanya calculation leo tuko mwaka 1445 Hijiria. Sheikh Muqbil aliulizwa swala hili na akalijibu mwaka 1417 Hijiria, takriban miaka mingapi? 28 iliyopita. Sasa mtu leo anaweza akasikia maneno haya akasema bwana wamezidi, wanaongea tu mambo wanavyotaka wao. Hapana, tunayanukuu kutoka katika vinywa vya wanazuoni wa kisalafu. Suala lenyewe ni hili: ma ra'yuka fil jihad al-islami wa harakati al-muqawamati al-islamiyyati Hamas, katika mabano. Nini rai yako Sheikh, unaonaje katika jihadi hii ya Kiislamu na harakati za hili vuguvugu, au usasema kundi la vuguvugu, gurupu la vuguvugu ambalo linaitwa Hamas? Nini rai yako Sheikh? Fil aradhi, katika ardhi ambayo al-arabia al-muhtalla, ardhi ambayo ilikuwa imevamiwa, imeporwa na Mayahudi fi Palestine. Sheikh Muqbil akajibu kama ifuatavyo. Kwa hiyo suala hapa lililengwa, je, shekhe, unaonaje hawa Hamasi hawa ambao wao wanadai kwamba wanafanya juhudi jihadi ya Kiislamu, harakati za Kiislamu katika lengo la kuikomboa Palestina kutoka mikono ya Mayahudi? Akasema shekhe, amma harakatu Hamas, ama harakati za Hamasi, falan takuna nasran lilislam, haitaweza kani hata siku moja ikawa harakati hizo kuweza kuinusuru dini ya Kiislamu, kusaidia Uislamu. Akasema falan, falan, hii neno lan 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 lan, neno hili au herufi hii inatumika kwa watu wanahau, ni kitu ambacho kinakataliwa fil mustakbali, yani alhadhiri fil mustakbali, kuanzia leo na uko mbele huko. Hawatoweza Hamasi ati wakanusuru Uislamu. Kwa nini? Sheikh anasema fafiha, ndani ya kundi la Hamasi ashii, kuna ushia, wal ikhwani, na kuna uikhwani Muslim Brotherhood, alhisbi, kwamba ndani ya kundi la Hamasi kuna uhisbi. Hizi ndio sababu alizozila Sheikh. Na hapa vile vile ndugu zangu Waislamu, ifahamike kwamba Sheikh amezungumza kwa kauli ya wazi kabisa, Hamas hawezi wakaunusuru Uislamu wakaikomboa ardhi ile, kwa sababu kwamba Mayahudi wameipora, kwa sababu ndio ikawa ni jihadi, kwa sababu wao ndani ya Hamas ni kundi la Kishia, ni kundi la Muslim Brotherhood nafungamana nalo, na ni wana uhisbi. Hakusema kafiri bwana, mtu asema na maana wale makafiri wale, Hamas makafiri, tushawajua hawa, kumbe kazi yao kukufurisha watu tu. Na kama hivyo ingelisema shekhe hawa ni makafiri, akasema jamani, hawa ni kundi ambalo lilokuwa lina ushia. Sasa we hujui ushia we? Ni kundi ambalo lina ikhwani, hujui ikhwani Muslim Brotherhood akida zao na ushia, yani akida za kishia na akida za ikhwani, na vile vile wana uhisbi. Hisbi ni ile wanasema ni sinfu minan nasi, ni kundi la watu ambalo linakuwa ala aqidatin wahida, ra'yun arai wahid, yani akida yao ni moja, rai yao ni moja, wa amal wahid, kazi yao, yani ni kundi moja ambalo linakuwa msimamo wao kwa kila kitu ni kimoja. Hii ni uhisbi. Kama vile ukiwaona watu wakasema bwana, sisi Hapa bwana haingii mtu mwingine yeyote isipokuwa sisi basi. Nyie akina nani? Group letu sisi bwana, watu wa huko milimani huko. Milima gani? Lushoto. Kwa kama wewe si Msambaa hatu huu hizbi. Tena ukiingia katika grupu hilo bwana we, admin anakutoa hapo hapo. Sasa uhizbi wanao hawa, kwa mtu asiyakafasiri kwamba hawa wameambiwa ni makafiri. Nafikiri kuna nukta moja ilitokezea zamani kwenye miaka ya 2011, 2010 au 11, kitu kama hivi, yaani kama miaka 10 nyuma huko. Kuna mtu aliuliza swala kwenye simu kuhusu habari ya maibadhi, kadhia mashuhuri. Mimi nikajibu moja maswala aliouliza, je, vipi unaweza kuswali nyuma ibadhi? Sema haifai. Ahlus Sunna wal Jamaa hawezi akasalishwa na nani? Ibadhi. Je, inaweza mwanamume wa kiibadhi akamuoa mwanamke wa Ahlus Sunna? Akasema haifai. Mwanamume wa kiibadhi hawezi akamuoa nani? Mwanamke wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa nini? Tukaeleza sababu, mambo ya kiakida na nini na nini. Sasa watu naona sasa, ikiwa sasa ibadhi asimuoe mwanamke wa kisunna wa kisunni, ina maana kafiri basi. Ina maana sema ibadhi makafiri. Nani alokuambia ibadhi kafiri? Manake sasa na mtu hapa si akafasiri. Basi Sheikh anasema hawa ni wanauhisbi, wanaushia na ikhwani. Waqad dhahika ala an-nasi kathiran Yasir Arafat ma annahu kana amilan lilisrail. Watu wengi walimcheka huyu bwana mmoja akiitwa Yasir Arafat. Ukisoma tarehe ni mtu ambaye huwezi kumsahau katika masala haya ya vita ya Palestina. Walimcheka pamoja na kwamba alikuwa ni kibaraka wa Mayahudi. Thumma fi nihaya, kisha mwisho kabisa, baa Palestine min khilali hadha alhukm adh-dhati. Lakini baadaye matokeo yake ni kwamba Yasir Arafat akaja akaiuza Palestine. Sasa kuuza si kwa maana ile change, bei gani rudishie change. Haya ni mambo ya kisiasa. Akasema Sheikh Muqbil, ili tunafupisha muda, anasema amma jamaatu Hamas, ama kundi la Hamas, fahiya jamaatun hizbiyya, ni kundi la kihizbiyya, la ta'muru bima'rufin wala tanha 'anil munkar, haliamrishi mema wala halikatazi mabaya. Isitoshe baya zaidi, watankar ala ahli sunna, Hamas wao wanawapinga ahli sunna, kwa maana kwamba hawawakubali ahli sunna wal jamaa. Adui wao ni ahli sunna wal jamaa au Hamas. Kama huyajui basi uyajue hayo. Mara nyingi watu wanafikia tu maamuzi ya kusapoti tu watu, bwana Hamasi, bwana kundi hivi wako barabara kabisa, barabara kabisa, unajua wewe. Sasa wanazuoni wetu wanatuelekeza katika hali hii. Anasema walau hasala lahum nasr, tuchukulie mfano kwamba hawa Hamasi wameshinda vita hivyo Mayahudi na wakaingia mpaka Tel Aviv, Jerusalem, wakaichukua, basi la faalu kama faala fi Afghanistan, basi hawa watafanya au wangefanya kama walivyofanya katika vita vya Afghanistan na Mrusi. Yuwajjihu ba'dhum ila ba'd al-madfa' wal-rashash. Ikawa sasa baada ya Mrusi kuondoka, kwa maana kwamba wamemtimua, kilichotokezea Afghanistan ikawa sasa wanapigana wao kwa wao, makundi ya kishia wao kwa wao, liannahum laysu ala qalbin wahidin, kwa sababu hawa Hamasi hawako katika moyo mmoja. Kama ulikuwa hulijui basi ujue hivyo, waache kushobokea mambo tu. Hamasi ni mashia, ni mahizbi, maikhwani muslimin. Yanofanyika kule kwa kweli hatuwezi tukasema kwamba tunafurahi. Ndugu zetu Waislamu wa Palestina wanauawa, hatufurahi, tunaumia, lakini Hamas ndio haivo, kama ulivyosikia. Tunamaliza sasa kwa kauli nyingine ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu, kwa mukhtasar tu, muda umekwenda. Kauli hii vile vile al-manqul an Sheikh Al-Albani mawjudu fi sharit raqam, kauli ambayo nitaisoma hapa ni kauli imenukuliwa katika kaseti ambayo nambari yake nambari 489, min silsilati alhuda wan nur. Kwa hiyo itafuta hiyo kaseti nambari 489 utapata maelezo kama ifuatayo. Aliulizwa asaili, muulizaji aliuliza, lau tasawwarna anna munadhamata kahamas tad'u ila alislam wa tujahidu kama nasma'u fi sabilillah idha kana hunaka qadatan lahum askariyun wa aw'adhu ila ba'd al-afrad an yuhajamu fi'atan min al-yahud. Kwa ufupi ni kwamba muulizaji anauliza, shekhe, tuchukulie mfano, yani tunapiga ile picha, tunatasawar kwamba hili kundi munadhama, a group la Hamas, kama vile Hamas wao wanalingania, yani kwa maana wanadai kwamba wanapigania katika hali ya Uislamu na wanapigana jihadi kama nasma, kama vile ambavyo tunavyosikia katika media mbalimbali, na katika hali ambayo wana jeshi, wana kiongozi wao wa kijeshi na lengo ni kuangamiza Mayahudi. Shekhe akaingilia kati hapa akasema, Allahu yahdina wa iyyahu, Allah atuongoze sisi pamoja na. Akasema alharakatu alqaima, harakati zinazoendelea leo, fi adhaffati hadhi, katika ile wanasema adhaffa kwa maana ukanda, ukanda wa Gaza au ile eneo lile ambalo ndio wamelikwapua wa Mayahudi. Anasema Ibn al-Albani, harakatun laysat islamia, si harakati za Kiislamu. Maneno Albani anasema, mimi nimesema, anasema si harakati za Kiislamu ambazo wanazoendesha Hamas kule. Shi'tum au abaitum, shi'tum mkipenda au mkikataa. Kwa hiyo shekhe anasema ukipenda ndio hivyo, ukikataa ndio hivyo, ukichukia maneno haya ya shekhe ndio hivyo, kwamba zile si harakati za Kiislamu wanazoziendesha. Au lugha nyingine katika wasanii wale walipokuwa walipoimba, wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema shauri yao. Shekhe anasema shi'tum au abaitum, lakini si harakati za Kiislamu. Usiyoyajua kuhusu vita vya Mayahudi na nani na Palestina. Akasema liannahum law aradu al-khuruj, lau kama Hamas wangelitaka kufanya sema revolution, kuondoa Mayahudi katika ardhi walioiteka kwa dhulma na kwa wakandamiza ndugu zetu, basi la aaddu lahu uddatihi, wangelifanya maandalizi yanostahiki. Aina al-udda, maandalizi yako wapi? Si wenyewe mnaona jamani, tarehe 7 Oktoba maroketi takbir. Haya, mshamaliza maroketi yenu haya, watu wanatapika vitu. Na Netanyahu anasema kwamba nitaigeuza Gaza kifusi kwa viroketi vyenu. Kumbe mlikuwa hamna maandalizi. Wenzenu wana ndege, je, mna ndege? Wenzenu wana vifaru, je, mna vifaru? Sasa vita si ikaegemezwa tu bwana, hii jihadi, hii jihadi. Hapana, lazima yaweko maandalizi. Kwa matokeo leo ndugu zetu wa Kipalestina wanakung'utwa kweli kweli, wanakung'utwa si mchezo. Kwa kweli tunaonea huruma sana. Lakini nani wa kulaumiwa? Hamas. Hamasi wamekwenda kufanya jambo ambalo madhara yake ni makubwa kabisa, makubwa kabisa. Na wanazuoni wengi tu, muda hautoshi, tutakuja kuangalia siku nyingine, wametoa maelekezo kwamba Wafalestina wafane mazungumzo ya amani, sio leo, miaka hiyo ya nyuma, ipatikaniwe sulhu na Mayahudi ili waweze kuishi tu kwa amani. Ardhi ushaichukua, waishi tu pale katika ardhi ile kwa amani, wasibugudhiwe, wasiuawe, wasinyanyaswe, na mikataba ya amani mingi tu ikawa imepita. Kwa hiyo mikataba ipo na mazungumzo ya amani yapo, wanaishi wa Palestina katika hali ambayo ni wanafanya shughuli zao. Sasa wewe unakwenda kurusha roketi lako, ni kama mfano vile simba kalala, unakuja unamchezea sharubu, alafu tena baadaye una jamani takbir, bwana, huyu simba ulikuwa umejihami tangu mwanzo kwamba utapambana naye. Kwa hiyo mtu anaweza akaliingilia hili jambo kihamasa. No bwana, no.
Hamas si mchezo. Unajua Hamas wewe? Naam, aqul hadha wastaghfirullah li wa lakum. Naam.